Kutokana na namna anavyoiendesha nchi yake, Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekuwa akizungumziwa kwenye vyombo vya habari kila wakati. Kila hatua yake inachunguzwa na wataalamu wa masuala ya uongozi na wachambuzi wa kisiasa. Na sasa si nafasi yake ya urais tu, bali hata maisha yake yaliyojawa na sintofahamu yanafuatiliwa kwa umakini mkubwa. Tangu aingie madarakani, Kim Jong Un amekuwa akifahamika sana kutokana na mwili wake mnene. Na kadri siku zilivyozidi kwenda, Kim alikuwa akiongezeka zaidi, jambo lililoanza kuibua maswali kutoka kwa wataalamu wa afya. Korea Kaskazini wamekuwa wakifahamika pia kwa maonyesho yao ya majeshi na paredi maarufu kama National Day of Independence, ambapo wamekuwa wakionyesha majeshi yao na silaha mbalimbali kubwa zinazoashiria nguvu yao. Na mwaka huu pia maadhimisho haya yalifanyika kama kawaida, lakini kulikuwa na mambo mawili ya tofauti. Lakini kabla hatujaendelea, tafadhali jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Wakati ulimwengu mzima ukisubiri kuona mwaka huu Kim Jong Un ataonyesha silaha gani, hakuna aliyejua kutakuwa na surprise za kipekee ambazo hazijawahi kutokea kwa miaka mingi waliofanya maonesho hayo. Kwanza kabisa, hakukuwa na maonesho ya silaha nzito wala makombora ya nyuklia kama ilivyozoeleka hapo nyuma. Badala yake majeshi yalijipanga katika paredi, huku kikosi kingine wakiwa wamevaa suti za hazmat. Wakati maonyesho hayo yakiendelea usiku mkubwa, Kim Jong Un alijitokeza akiwa amevaa suti yake ya rangi ya maziwa na tai ya kung'ara, mavazi yaliyomfanya aonekane kwa uzuri kabisa, huku akiwa na mtindo tofauti kabisa wa nywele. Lakini hayo hayakuwa tatizo. Kila aliyekuwa anatazama alishtushwa na muonekano wa Kim Jong Un, kwani alikuwa amepungua sana, huku akionekana kuwa kijana mwenye nguvu, akitembea huku na huku kusalimia maofisa mbalimbali wakubwa waliokuwa jukwani, akipokea maua na kuwapigia makofi wanajeshi waliokuwa katika paredi. Kim hakuwa na hotuba yoyote zaidi ya kucheka na kupunga mikono. Baada ya muonekano huo, dunia nzima ilikuwa na swali moja tu: nini chanzo cha kupungua kwa Kim Jong Un, ambaye kutokana na muonekano huo amepewa jina la Slim Kim, yani Kim mwembamba? Swali hili haliwezi kujibiwa kwa hoja moja, na wala maswali kuhusu muonekano wake hayakuanza katika maonesho haya. Muonekano wa Kim kupungua ulianza mapema mwaka huu, ambapo wapekuzi wa maisha na uongozi wa Kim waligundua kiongozi huyo amepungua baada ya kuangalia jinsi alivyovaa saa yake. Kwani baada ya kufananisha mikanda ya saa yake, waliona kuwa siku za karibuni Kim amekuwa akivaa saa kwa kutumia vitundu vya mwanzo zaidi, wakati nyuma alikuwa akitumia vitundu vya mkanda wa saa vya mbele. Hii ilionyesha kuwa Kim ameanza kupungua. Lakini haikuishia hapo, kwani mwezi Juni mwaka huu alijitokeza kwenye kikao akionekana kupungua kwa kiasi fulani, na hapo alikuwa ametoka mafichoni kwa mwezi mzima. Hii ilisababisha kuleta maswali zaidi, nini kinaendelea kwenye maisha ya Kim? Sababu ya kwanza kabisa iliyokuja vichwani mwa wengi ni kwamba Kim Jong Un anaumwa, jambo ambalo si kificho, kwani imekuwa ni kawaida yake kutoweka kwa wiki kadhaa kisha kuonekana tena, kwani amekuwa akidaiwa kuwa katika matibabu na amedaiwa kuwa muda huo wote anaotoweka amekuwa katika matibabu, jambo ambalo mwaka 2020 lilifikia kilele chake baada ya Kim kutoweka kwa siku zaidi ya 20 na akadaiwa kuwa alikuwa akifanyiwa upasuaji wa moyo, na baadaye kukaanza kusambaa kwa taarifa kuwa Kim Jong Un amefariki dunia, jambo lililokuja kujulikana si kweli baada ya Kim kuonekana akitabasamu huku akikata utepe kwenye moja ya shughuli zake za uongozi. Wataalamu wa afya ambao wamekuwa wakimchunguza Kim kwa mbali walikiri kuwa kiongozi huyo hayuko sawa kiafya, kwani hata walipokutana na rais wa Korea Kusini wakipandisha kamlima kadogo, Kim alionekana kupata tabu kuhema, wakati rais huyo wa Korea Kusini ambaye amemzidi Kim kwa zaidi ya miaka 30 akionekana kupandisha kilima bila shida. Tuhuma hizi kwamba Kim Jong Un anapungua uzito kutokana na ugonjwa zinaimarishwa zaidi na historia ya wanafamilia wake kufariki kutokana na magonjwa ya moyo, kwani baba yake na babu yake ambao wote walikuwa ni viongozi wa nchi hiyo walifariki kutokana na magonjwa ya moyo. Hivyo Kim naye ameshaanza kuonyesha kufuata nyayo zao, Japokuwa amekuwa akijitahidi kupambana kimatibabu, na hii inaaminika kuwa ndio sababu yake ya kutoweka mara kwa mara mbele za uso wa umma. Tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma, wakati huu Kim Jong Un hajaonekana kupungua tu, bali ameonekana kuwa mtu mwenye nguvu na aliyechangamka, jambo ambalo linafanya baadhi ya wataalamu wa afya waseme kuwa kupungua kwa Kim Jong Un si kutokana na maradhi aliyonayo, bali ni maamuzi yake ya kufanya mazoezi ili kuboresha mwili wake ambao ulikuwa unaelemewa na magonjwa kutokana na unene uliopitiliza. Kupungua kwa Kim Jong Un kwa wengine kumehusianishwa na sababu za kisiasa na propaganda zake za kuwalaghai wananchi wake, kwani hivi sasa Korea Kaskazini imedaiwa kupitia katika njaa kali iliyosababishwa na sababu kama mafuriko, sheria kali za COVID-19 mipakani, jambo ambalo linafanya biashara ziwe ngumu, lakini pia vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na Marekani juu ya Korea Kaskazini kwa sababu ya vitendo vyake vya majaribio ya mabomu ya nyuklia. Na kwa maneno yake, Kim Jong Un aliwahi kumtaja Marekani kama adui mkubwa wa nchi yake, na inaaminika ametega mabomu ya nyuklia akielekezea ardhi ya Marekani, jambo lililofanya apitie wakati mgumu sana kutokana na vikwazo vya kibiashara vilivyowekwa na Marekani. Hivyo wananchi wengi wa Korea Kaskazini wamekuwa wakipitia njaa kali sana, hivyo wanakuwa wamekonda kupitiliza. Kutokana na hilo, inadaiwa Kim Jong Un naye ameamua kupunguza mwili ili kuwaonyesha wananchi wake si wao tu wanaopitia hali hiyo, bali hata yeye. Na kwa nchi kama Korea Kaskazini, unene ni ishara ya utajiri. Maana yake mtu anaweza kumudu chakula muda wowote anaotaka, jambo ambalo ni ndoto kwa wananchi wengi wanaokufa na njaa nchini humo. Unaweza kujiuliza, kwa nini dunia nzima ifuatilie uzito wa Kim Jong Un? Kuna nini cha ziada? Ukweli ni kwamba afya ya Kim Jong Un ni muhimu sana kwa mataifa mengi, hasa kutokana na kwamba inaeleweka kwamba ikiwa kiongozi huyo atashindwa kuongoza kutokana na kuumwa au kifo, maana yake atachagua mrithi wake ambao wengi wanatamani kumjua, na pia wanatamani kujua kama ataendeleza propaganda za Kim Jong Un katika masuala ya nyuklia na uongozi wa kidikteta. Kiufupi, mataifa fulani fulani yanatamani Korea Kaskazini ipate kiongozi mwingine tofauti na Kim Jong Un. Asante kwa kutazama video hii. Ni matumaini yangu umeongeza kitu fulani katika ufahamu wako. Napenda kukukumbusha kujiunga nasi kwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.